Mitungi mingi sana hapa, tutakwenda kuzikabidhi, tutakabidhi mitungi hiyo. Mitungi hii ni matokeo ya sera na ubunifu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais Samia mwaka jana alianzisha mchakato wa kuwatua akina mama mzigo wa kuni. Kaanzisha mradi wa nishati salama, safi na salama. Ulifanyika kongamano kubwa sana mwaka jana. Rais akaona kwamba shughuli hii inahitaji fedha nyingi sana, inahitaji kuungwa mkono na dunia, inahitaji msaada wa watu wenye uwezo. Rais si msemaji sana, lakini ni mtendaji wa hali ya juu. Kuna msemo wa Kiingereza unasema, na mtanuia radhi wanaume wenzangu, msemo wa Kiingereza wanasema, if you want something said, give it to a man. Ukitaka jambo lako lisemwe vizuri, mpe mwanamume. If you want something done, give it to a woman. Ukitaka jambo lako lifanyike na lifanyike vizuri, mpe mwanamke. Uongozi wa Rais Samia umedhihirisha kwamba rais ni mtu wa vitendo, rais ni mbunifu, rais anajituma, rais anajitolea, rais anatumia maarifa mbalimbali. Amekwenda Ufaransa juzi, alikuwa mwenyekiti mwenza wa kikao kikubwa, kongamano kubwa la dunia la kusaidia kumtua mama mzigo wa kuni. Kuna maelfu ya kina mama wanafariki kwa sababu ya matumizi ya kuni na mkaa. Rais ameamua kwamba anaanza kampeni ya kuhakikisha kwamba kila nyumba itatumia gesi katika kupika. Nchi yetu ina umri wa miaka 60. Jambo hili halijawahi kufikiriwa wala kubuniwa, lakini rais ameliona umuhimu wake. Inawezekana anawajali sana Watanzania, lakini ni ukweli usiopingika kwamba anawajali sana akina mama. Ndio maana amechukua jambo hili.
Nawashukuru sana ORYX kwa kile ambacho wanachokifanya leo hii kwa kufuata maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu ya kuhamasisha matumizi ya nishati safi. Iko kwetu sisi ni kikubwa, na sisi wana Morogoro Kusini Mashariki, usisahau sisi tunatokea vijijini, tunaweza kulima mkaa wenyewe na nini, lakini kama tunaanza kuacha kutumia mkaa kukimbia kwenye gesi, iko ni kitu kikubwa sana kwetu. Lakini pia achana na gesi, fuata ORYX Gas. Achana na gesi, ORYX Gas ndio gesi ambayo leo hii sisi wana Morogoro vijijini wote, leo watu 1449 wakazi wa Morogoro Kusini Mashariki wanashuhudia jinsi baadhi ya wananchi 880 wakikabidhiwa majiko yao ya gesi kutoka kwa wadau wetu wa ORYX. Kikubwa nachoweza kusema nini kimenipelekea kufanya hivi ni kusimamia kile kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi na vile vile kusimamia yale mwenyekiti wetu tunamuita Malkia sasa hivi Mama Samia Suluhu Hassan alichotuelekeza tukasimamie nishati safi.
Leo hii tunafurahi kuungana na Mheshimiwa mbunge kutoa mitungi takriban 800 kwa ajili ya wananchi wa Ngerengere na kata nyingine za Morogoro vijijini. Hii ni mwendelezo wa shughuli zetu za kila siku tunazofanya katika kudonate mitungi. Tumekuwa tukisaidia sehemu mbalimbali, makundi mbalimbali, na leo hii tumekuja hapa na tuendelea na jitihada zote katika kuunga mkono maendelezo wa nishati safi ya kupikia kwa wote. Leo hii tumewapa watu elimu ya kutosha kabisa. Tunaamini kwamba elimu tuliyowapa kuhusu matumizi sahihi na usalama wa gesi yatakuwa ni mwendelezo kwa familia zao na jamii nyingine yote. Na tunawasihi sana wafuate yote ambayo tumewaambia ili waendelee kutumia nishati hii kwa usalama na ubora.
Kwa kampeni hii ya majiko Ambayo ni kampeni ya kutunza mazingira na kumtoa mama katika utumiaji wa mkaa na kuni. Zoezi hili ni zoezi zuri, hasa tunapoenda kipindi hiki cha ukame na hali ya hewa, mabadiliko ya hali ya hewa ya nchi, tunaona madhara mengi. Kwa hiyo kampeni hii itatusababisha tusivune miti ovyo na miti isikatwe. Sisi tunanufaika na kupata jiko hili kwa sababu tunaweza kwanza, tutaweza kupika kwa haraka, lakini pia itaweza kutuepusha na magonjwa, maana watu wengi wamepata moshi kwenye mapafu na kuna magonjwa mengi leo yanayosababishwa na moshi. Kwa kupitia gesi tutaepukana na hayo magonjwa, lakini pia tunaenda kuingia katika teknolojia hii mpya. Tutaona huku vijijini ilikuwa haijaenea, lakini sasa inapoenea kila mtu atajua umuhimu wa kutumia majiko na iwe ni zoezi endelevu ili liwafikie na wamama wengine wote. Sisi tunamshukuru sana Rais, tunamshukuru sana Babu Tale kwa kazi kubwa hii aliyoifanya kwa wanawake wa Morogoro vijijini.
Tuondolea ladha ya makuni pamoja na mikaa. Leo hii tunatoka kutumia hii gesi. Tunamshukuru Mama Samia, rais wetu, kwa kutuwekea mfumo kama huu wa majiko ya gesi. Tunashukuru kwani gesi ni kitu rahisi sana. Ukikaa dakika 2 chakula kimeiva, ukikaa dakika 2 umekaanga mboga imeiva, mambo yanaenda vizuri. Tunamshukuru sana mama, aendelee kutuunga mkono wanawake wenzie, kwani kuni zilikuwa zinatuletea athari ya vifua pamoja na mapumu. Tunashukuru, asante sana.